Lakini sio kwa hichi unachonifanyia. Ulitangaza vita, mimi sikutaka vita na wewe. Lakini kaa ukumbuke na ujue ya kwamba utajifunza kitu kupitia mimi, kupitia hili ulilonitenda mimi. Haya maumivu unayopitia mimi utakuja kuyakumbuka, na kaa ukijua nikimwacha huyu mwanamke, ikatokea nimemwandikia talaka huyu mwanamke nimemwacha, sidhani kama utakuja kuishi naye.
Alafu nishakwambia usiendelee kupiga makelele hapa. Watajia watu, watajua kuwa mkeo nimeshamkula. Naomba ondoka. Ukija muda mkeo atafika.
Sawa, nimekubali. Kwa staili naenda kumwacha huyu mwanamke. Umeshinda.
Eti nitajifunza kitu kupitia mimi. Wewe ndio utakao jifunze kitu kupitia kwangu mimi ambao nimekula mke wako kiwepesi. Afu ndo hata mwaka ina. Mjinga mkubwa wewe. Mimi ndio mwokozi fahari ya kusini. Ila alifake.
Onyango.
Niambie.
Mambo.
Poa, niambie.
Umetoka?
Nimetoka zangu nyumbani na elekea zangu kiingeni hapa maana kuna wateja wananisubiri.
Mimi nimetoka huko. Onyango, bwana umependeza.
Alafu kuhusu kupendeza hata usijali. Sijua nikiwa mtaani nakuwa kama tozi fulani hivi, alafu nikiwa kiingeni ndio vile katika harakati za kutafuta maisha.
Kweli maana ukivaa gale miguu yako. Lakini mimi nimekupenda hivyo hivyo mwenzio.
Basi twende nyumbani tukapige pige story. Lakini nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mwenzio na godoro chini. Sina kitanda kabisa nyumbani kwangu. Hivi ushawahi kulala chini?
Twende Onyango, twende.
Ah, poa, twende.
Kweli nyie haya hamna. We Kalunde wewe. Wewe si unasoma jamani? Kwa unataka kuniambia huu muda uliokuwepo hapa ni wa kwenda nyumbani? Ni half time ya saa 6 mmetoka mnacheza, au mna muda wenu huko walimu wanawapaga wa kuja kufanya hichi kitu unachokifanya wewe hapa sasa hivi? Sina kuuliza wewe Kalunde. Na wewe ina maana mmekosa sehemu zote za kwenda kunjunjika mpaka mje mjunjike kwenye vyoo vya watu. Na hichi choo kinavyoonekana kabisa kimetelekezwa. Hamjui kimetelekezwa, humu ndani kumepigwa kafara, kuna majoka wala kuna majini. Nyie mnatafuta nini lakini mbona watoto wa siku hizi hamna haya nyie? Wala haibu. Na chengine, wewe nikikuangalia vizuri sura yako kama mdogo wake Chioma. Ndo wewe, ndo wewe, ndo mwenyewe. Huwa ni hata aibu, umetoka safari, unashindwa kupeleka baraka nyumbani. Unakuja hapa maporini saa hizi. Nyie na ubaya wa mimi huwa mama silazi. Yaani hata mtu anikitie magoti, labda unipe pesa kama unazo. Naweza kidogo nikajikaza. Tena kwa wiki tu. Mimi mguu wangu hapa nikiunyanyua nikienda hivi, fuli mpaka kwa mama yako. Unajinyonga nyonga. Na hapa ninakwambia ndo naenda hivi Kalunde. Bora hata basi hata mngenipa pesa Kalunde mkaja kwetu, mimi chumba nacho mkanjunjika vizuri.
We Kasi. Kasi. We Kasi.
Dada yangu, kati ya siku ambayo nimevurugwa na kujikuta nimestajabu kwa sababu sikutegemea kukutana na changamoto kubwa kama hii siku ya leo.
Kivipi? Maana naona tu unazunguka zunguka sikuelewi.
Unajua tangu nimetoka pale nikasema naenda kumtafuta mke wangu. Nimepambana kumtafuta, lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua kwamba amerudi kwa mwanaume wake yule wa zamani. Kitu ambacho hata mimi kimenistaajabisha sana na kunikosesha raha. Inawezekanaje?
Kaka, mbona kama sijakuelewa? Yaani unasema wifi anasema yupo kwa, yani maana yake kwake kwa mume wake ni Omo au? Mimi sijaelewa.
Hilo ndo jibu dada.
Kakaangu, hapo mwenyewe nashangaa inawezekana vipi wifi atoke hapa aende kwa mume wake wa zamani?
Dunia da, ulimwengu shujaa dada yangu. Wakati niko kwenye pita pita zangu nilikutana na Omo. Omo akaanza kuongea maneno ya kashfa sana. Na mimi najua kabisa kwamba Omo ni mtu wa maneno mengi. Nikawa namjibu huku simtilii maana, ila nikajikuta ananiaminisha na kwenda kushuhudia kwa macho yangu, nimemkuta amejifunika shuka Madina kwenye kitanda cha Omo. Mimi nachoona yule mwanamke ni kumpa talaka tu.
Hapo sasa kaka, ninacho cha kukushauri. Sawa, umemkuta kwa mume wake wa zamani ambaye ni Omo, sikatai, amekuumiza. Sawa, nakubaliana na wewe kaka. Lakini hapa kwenye kumwacha mimi ndio sipo kabisa huko ulipo wewe kaka. Hem, kumbuka kwamba kosa ni la kwanza. Na kosa la kwanza wenyewe wanakuambia aliachi mke. Sasa wewe kaka, kosa la kwanza unataka kukurupuka kumwacha mkeo. Na huwezi jua yule Omo ni mjanja mjanja sana. Amemfanyia nini mke wako mpaka wifi akaamua bora alale kule. Huwezi jua kwa nini. Kwa hiyo mimi sikushauri kusema umwache wifi yangu eti kwa kosa la kwanza tu. Kaka, hebu jitafakari kwa hilo.
Kwa upande mwingine anachokizungumza kiko sawa, lakini kwa picha ambayo nimeiona kwa macho bila kusimuliwa imenifanya nipate mkanganyiko na kuvurugwa sana. Ila kwa sababu umenishauri jambo hili dada yangu, naomba nipatie muda na mimi nitafakari kwa umakini zaidi.
Hapo sasa ndio umeongea. Hapo kwenye kukuacha utafakari na kuunga mkono. Wewe nenda kapumzike, kaa chini, waza wazua, lakini jibu liwe hilo ni umemsamehe.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Mariam. We Mariam. We Mariam. Nilikuwa kuona bonge la sister du. Kumbe mziki una hivyo unaniaibiaje godoro langu? Eh? Hivi mwanamke wa aina gani? Jitu zima unajikojolea kweli. Kazi umbea na ndugu zako. Kuanzia mama, dada, mdogo wake, nyote hamjitambui. Angalia sio hivi niaibia godoro langu. Hivyo ukoje? Eh? Mariam, Mariam, Mariam kipini, Mariam kipini, kipini hicho. Au kipini uko juu kitandani? Ndio maana una mabwana. Kwa hiyo huwezi kuwa na bwana. Yaani kwa hiyo sahau kupata mwanaume. Mwanaume gani atakubali kuja kulala nyumbani kwake afu waibu godoro? Eh? Nisikilize sasa. Naomba fanyeje? Naomba unisikilize. Shika guo lako hilo. Na cha moja kwa moja naomba Utoke hapa nyumbani kwangu, sawa? Nyanyuka ondoka.
Basi taratibu.
Taratibu nini wewe sikojozi nani asijue wewe sikojozi? Alafu mimi maana naona wanaume eti.
Wewe naye kwa godoro gani ulimi wa mbwa?
Ulimi wa mbwa huu. Pumbavu. Nyanyuka ondoke.
Nyangu.
Nenda zako kwa kikojozi mkubwa. Hey, ingejua ingetua tu kiingeni. Sasa balaa gani hii imekuja kuzua? Nilikuwa namuona bonge la sister du, bonge la dada. Alafu mpumbavu mmoja tu kikojozi. Ah. Kweli wanaume tuna huruma.
Anti Wandema. Anti Wandema. Mama Kalunde. Awe naye bwana mtoka. Hakujiweka ndani saa hizi udugu wangu.
Hai hai. Vipi tena?
Shoga yangu wala sina hai. Yaani siku zote mimi huwa sipoi, lakini kwa hili la leo naomba nipoe shoga yangu. Yaani nasikia uchungu, roho inaniuma huko nilikotoka nilichokiona.
We Kasi, umeona nini?
Sasa sikiliza nikwambie. Kalunde ni kama mdogo wangu, pia ni kama dada kwangu. Lakini kitendo nilichomwona huko anakifanya leo sijakipenda. Yaani nimemkuta anatoka kwenye vibanda umiza, sijui wenyewe ndo anasema, sijui ni madude gani yale anatoka kule tena na mwanaume. Alafu bila aibu anajifunga funga, kumaanisha kwamba game over shogangu.
Kasi, unanichanganya. Kwani kafanyaje Kalunde, kagongwa na gari au?
Anatoka kunjunjika.
Toba. Ah, Kasi, iko unachokisema una uhakika nacho kweli?
Na uhakika
Mwanangu Kalunde bado mdogo, hajawahi kabisa kufanya hivyo vitu.
hajafika, maana wewe unatembea naye, unampeleka shule yule. Nakuuliza unampeleka shule? Au chai anakujaga kunywa hapa nyumbani, wewe umpe hela shule yule Kalunde? Sasa nisikilize. Yule ni mwanafunzi. Usitake ikawa ile nyimbo ya Bahati Bukuku, dunia haina huruma. Na kweli dunia haina huruma kwa atakachomfanyia mtoto wako.
Kasi.
Shikamoo.
Shikamoo mama. Mama baba.
Shikamoo. Anuka uvumba nakwambia. Kaa. Haya nenda kaoge shoga yangu.
We Kalunde, nataka uniambie ulikopo wapi sasa hivi.
Shuleni.
Kalunde, unataka kusema huyu dada anakuongopea?
Ndiyo mama, anaongopa.
Basi mtoto semaga ukweli hata siku moja. Wewe sijakuona kule wewe. Wewe ni kome.
Wewe ulikuwa kwenye mijumba mibovu. Nataka uniambie ni nani uliokuwa naye na ulikuwa unafanya nini?
Mama, mimi natoka shuleni mama, huko kwenye mijimbo mibovu mama sijaenda. Mama huyu ni muongo, huyu ni muongo mama, huyu muongo. Wewe hujui tu mama, huyu muongo. Mimi sijaenda huko.
Kasi, naomba uniambie hicho unachokisema sio kweli. Mbona binti yangu anakataa?
Ndo yeye shoga yangu na yule ndugu yake Chioma yule mweusi mweusi mrefu kidogo.
Ina maana Chioma na mdogo wake ndio wanataka kuniharibia mimi mwanangu, si ndio eh? Napambana mwanangu asome, haja kunisaidia baadaye mwanangu awe rais awe waziri anisaidie, wataka kuniharibia, si ndio? Wewe, mimi napambana kwa nguvu zote unaona hapa. Na mkwamua mjomba wako, mjomba naomba hichi, naomba hichi mwanao aende shule. Unataka kufanya uochizi? Unataka kuniaibisha? Hata kukucheza bado sija kucheza Kalunde. Eh? Uchizi gani unataka kunifanyia hapa? Ndio kwanza hapa nataka kuanza kukaa chini nianze kuwatangazia majirani mambo ya shughuli. Wote wanataka kunitia aibu, nionekane mimi tena mjinga na mcheza mtoto aliyekuwa mtu mzima, au sio? Sasa subiri. Wewe nao wajinga wenzio nitawaonyesha. Naenda huko huko.
Mama sio kweli, mama usiende, sio kweli.
Mama, nilienda kwa ule mkweo Nyamchogo, yule mganga.
Toba. Tayari mganga kaisha kwa mkwe wangu.
Ndiyo, nimelala asubuhi najikuta nishajibwanda.
Mungu fundi. Maana Mungu kajua kuumba, mama nimejua kuzaa.
Mama, si unajua mama, mimi nimekaa muda mrefu sijakutana na mwanaume. Kwa hiyo nikaona bora mimi niende, maana nilikuwa nishaanza kupata ugonjwa wa kucheka cheka. Nikajua lile tatizo mimi limeisha. Kumbe nashangaa asubuhi naamka yule bwana ananiamsha tena kwa mibao. Nimekojoa.
Basi mwanangu pole. Tutajua nini cha kufanya hilo tatizo lisijirudie tena. Umesikia eh?
Mbona umependeza, unaenda wapi?
Mimi nilikuwa natoka tu na safari zangu mwanangu. Alafu ni mtu achane nayo kwanza. Hivi umepata taarifa ya kwamba Madina ameenda wapi?
Hapana, mimi sijui. Kwani si atakuwa sharudi kwake?
Eti eh?
Mdogo wangu nilikumisi jumba lote hili niko peke yangu. Yaani nilikumisi. Hey. Yaani sijui nisemeje.
Ah, mna dadangu, sijali wani.
Vipi huko wanasemaje?
Ah, kule bwana si wazima. Wazima wa afya. Yaani kule si ni wazima na tunaendelea vizuri. Sijui nyinyi tulivyoacha maana hata mazingira yenyewe yashabadilika sasa hivi.
Mazingira yamebadilika kama unavyoyaona mdogo wangu.
Ehe, yani bora nilivyowakuta. Na bora nilivyomkuta huyu ajifanya kidume. Ongea na mdogo wako. Akae mbali na mwanangu. Kwa hiyo ulijali wake atakujifanya yeye anajiweza sana kwa mwanangu, si ndio? Mwanangu namgharamikia we mtoto. Unielewe? Napambana mwanangu asome aje kuwa rais. Mwanangu bado mdogo sana, unataka kumkuza eh? Hayo mambo mwanangu hajui na hajawahi kuyafanya na hakuwahi na hatowahi. Umenisikia wewe? Ongea na mdogo wako. Akae mbali na familia yangu.
Kwani kuna nini mama Kalunde?
Mwambie akuelezee vizuri. Mdogo wako amekuta kwenye jumba bovu na mwanangu. Atakumfanya nini?
We Sam, kinachoongeleka hichi ni cha ukweli ama?
Sasa mimi sina so jumba bovu, ilikuwa chooni, mimi nilikuwa natoka kujisaidia tu.
Kwa hiyo wewe lijali sana. Wewe ni mwanaume sana umekamilika. Kwenda chooni mpaka usindikizwe na mwanangu Kalunde, si ndio eh? Peke yako huwezi kwenda chooni. Mpaka Kalunde wangu mimi umvizie au mtoroshe shule ndio umpeleke chooni. Nyinyi hamjafunzwa kwenu eh? Inaonekana hamjaambiwa kabisa kuishi na watu mtaani. Wewe ulikuwa unafanya nini na mwanangu chooni?
Wewe mkubwa vipi bwana?
Wewe tena ukelele. Usio kaniambia eti mama jiheshimu. Mimi ni mama yako naweza kukuzaa. Umenisikia wewe? Usinione hivi ukataka kuniingia ingia mwilini ukanidharau. Naondoka. Mfundishe mdogo wako heshima. Umfundishe mdogo wako kuishi na watoto wa watu na watu mtaani. Nikirudi tena bado anaendelea na tabia zake, nitawaonyesha.
Mdogo wangu, hivi hichi ninachokisikia ni cha ukweli ama?
Ah, dada achana naye miuyusho.
Kwanza achana naye. Sikajishobokesha mwenyewe. Anakuja anatubwatisha hapa kwetu vipi? Kwanza kanikuta leo mashetani yangu yayo ni yameenda kula. Yangekuwa yani hayajaenda kula leo. Hey, hey.
Hivi wewe una akili wewe? Eh? Una akili sawa sawa wewe kunifuatilia maisha yangu kitu gani? Kwa maana raha kabisa kunichukua mimi na kunilaza kwenye kitanda chako chenye kunguni. Kwa hapo unajiona umewini sana, mwanaume ni wewe. Ukaamua kunichukua na kuniwekea vinywaji, sijui umeniwekea dawa gani mimi mtoto wa watu mpaka nimelala. Sasa sikiza nikwambie, sitaki kufuatilia maisha yangu. Niache na maisha yangu Omo, umenielewa eh? Hivi hujui kama mimi ni mke wa mtu? Mpaka unanifanyia yote haya. Hujui kama ni mke wa mtu mimi? Mwangalie na ufupi wake kama Zakayo, mshenzi mkubwa wewe.
Madina, una sababu ya kupiga piga makelele. Nilifanya yote, nilijua kabisa wewe ni mke wa mtu. Na usichokijua hapo ulipo ni ujauzito wangu. Na ulichoamua wewe, mimba yangu umeamua kumpa mtu mwingine. Yaani umeenda kumpa Omari.
Subiri kwanza. Wewe. Haya, nani amekwambia kama mimi na mimba yako? Eh? Ni nani amekwambia kama mimi na mimba yako wewe? Nani?
Sawa. Jizime data hivyo hivyo. Ila ukishafika muda utajua nani aliniambia.
Sikiza Omo, nikwambia usinitishe. Usinitishe kwa chochote, umenielewa eh?
Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia kwenye maisha yangu. Sijui unaelewa? Yaani iwe mwanzo na mwisho. Kuanzia leo usinifuate kabisa. Uliniacha mwenyewe kwa talaka tatu. Sikukulazimisha. Hivi uliona labda nikitoka kwa nje sitopata wa kunistiri? Uliona labda kama mimi sijui kinyesi. Sasa nimepata na mimi wa kunistiri babu. Fanya maisha yako mbwa wewe.
Eti nikome. Siwezi kukuacha Madina kamwe. Siwezi kukuacha Madina kamwe. Na ninajua kabisa una mimba yangu.